Ndani ya Young Africans baada ya kumwongezea maslahi yake, yani kuboresha maslahi, maana naambiwa mkataba ni ule ule, lakini maslahi wameboresha zaidi, akipewa mshahara mara tatu na inatajwa analipwa milioni 40. Juzi nimekutana na gari yake, matako ya nyani.
Isa Dede, kwanza umekosea kumuita Mzize. Sio Mzize tu peke yake, yule anaitwa Clement Lazario Ronaldo Dilima Mzize.
Eh?
Clement Lazario Ronaldo Dilima Mzize, hilo ndio jina lake alilopewa.
Anacheza wapi sasa pale Yanga?
Anacheza Young Africans na anacheza kama striker au winga inayotokea pembeni.
Pata na nafasi pale tulivyoangalia kile kikosi cha Rwanda, kuna wakina Ekua, wakina nani huku Pacome nani pale mbele kuna lile Liboyeli.
Sasa yule Sasa
Kabaki anapata nafasi.
Mchezaji alimwaibisha wakala dalali Sabanga kweli ashinde kupata nafasi Young Africans. Taifa linamtegemea. Sisi Young Africans ndo tumemweka pale mpaka nyote mnamjua sasa hivi Mzize ni nani. Leo hii unasema asipate nafasi mchezaji wetu ambaye amemaliza msimu na magoli mengi, striker ambaye ametingisha kweli kweli, alafu anataka watu eti tuje tusikilize huruma zao, matakwa yao, tumuuze kwa bei wanazotaka wao, akati sisi wenyewe tunamhitaji. Si tukamuuzie mchezaji sijui Esperance Tunis, akati sisi wenyewe tunaenda kukutana naye klabu bingwa. Hayo mambo tushatoka huko. Mzize akitoka kiuzwa inabidi aende Ulaya.
Tushavuka.
Tushavuka huko. Habari ya kufanya charity sisi tushatoka. Ngoja nikwambie Isaya, sawa? Ligi yetu imekuwa, vilabu vyetu hivi vikubwa vinafanya vizuri, vinakuwa, si umeelewa? Especially Young Africans tulipo sasa hivi tumejitengenezea atmosphere yetu tofauti na wengine. Lazima watu wa nje, timu nyingine zielewe kwamba hii timu imeshakuwa. Sasa wachezaji, timu kama imekuwa, wachezaji inabidi thamani yao ikue. Sio mtu tena akijisikia tu kuja kumchukua mchezaji Yanga anatoa vihela vyake vya ubwabwa anakuja kuchukua. Haya mambo tushatoka. Inabidi mtu ukija unakuja kweli na muda huo unajiangalia, mimi nina mipango gani? Kama nina mipango naye nakwambia sepa, mimi bado nina mipango naye. Mbona watu hawang'oi mchezaji Real Madrid ovyo ovyo? Maana yake nini? Watu wana mipango. Mimi Yanga tuna mipango na yule mchezaji, labda wangetuletea dili la kutushtusha kweli kweli. Tuletea dili la Masaba ngala madalali ya. Mtu hata leseni ya FIFA hana, anataka kuja kukaa mezani na Young Africans. Wewe wakala gani? Yani ile beji utambulisho wa FIFA huna, wa CAF huna, wewe unataka ukae mezani na sisi tuongee nini? Yanga wameshavuka level za kuongea na Masabanga, madalali, watu waganji.
Kwa sababu hamtaki
Tunaongea na watu clear, watu clean, mawakala ambao wana beji, wakala ambao wanajua maana halisi ya mchezaji. Ngoja nikuulize swali wewe Isa Dede. Wanasema huyu anajiita mlezi eh? Anajiita mlezi ndio? Wewe unakuwaje mlezi wa mchezaji ambaye ana mkataba na timu miaka miwili mbele na bado anabaki kwenye hiyo timu, alafu wewe mlezi unazunguka kwenye vituo vya habari kwenda kuongea maneno ya kuchonganishi na kuitukana klabu anayoichezea mchezaji wako? Hivi wewe kweli ni mlezi? Kweli ni mlezi? Unajua kuna vitu vingine tujiulize. Wewe unajifanya unamjua Clement Mzize, unampenda, unamjali, unamthamini kuliko Young Africans iliyokwenda kumchukua Mzize huko ndani tukamleta mpaka leo hii mnamuona. Naomba nikuulize, mbona kama yeye mlezi asiende kumlea Nkane? Mbona hajaenda kumlea nani huyu Kibwana?
Kila mtu ana management yake.
Usiniambie management wake, anaangalia potential ya mtu kwa wakati huo. Yule alichofuata pale ni ganji, anaona kwamba value ya sasa hivi ya Clement Mzize ipo juu. Yeye ndo anajishobokesha, anajifanya analeta malezi. Malezi ungeenda kumpa kwanza mkataba bodaboda kipindi hicho aendeshe Mzize. Sio leo hii unakuja kumfuata unajifanya unampenda Mzize, akati Young African tumehangaika naye, tunajua tulipomtoa mpaka kufika pale. Ndio maana kijana akaambia huyu dada atanipoteza, kaa mbali na mimi. Kamwambia dada utanipoteza, kaa mbali na mimi. Usinigombanishe na klabu yangu pendwa, usinigombanishe na watu wangu. Mimi Young Africans Kwa nini afanye naye kazi?
Sasa hivi afanye naye kazi.
Yule afanye, yule ana hadhi ya kufanya kazi na Mzize yule? Ana haki ya kufanya kazi na Ronaldo yule?
Lakini Mzize si ndo bosi anaamua bwana mimi naendelea na wewe.
Kashaamua, kashamtimua. Wewe unadhani Mzize anapenda vitu vya ajabu ajabu?
Kwa mbele ya Young Africa kaambiwa bwana Young Africa au wakala chagua.
Chagua moja wewe. Mimi niache Young Africa. Ndio maana akasema kuonesha kama kweli mimi niko Yanga Afrika, naenda kuchukua mzigo kwanza pisi 600 kaeka dukani kwake, afu anaziuza mwenyewe baada ya hapo leo asubuhi.
Kumbe aliwekewa 600 pisi, yani zile kapewa tu bonus.
Sio kapewa, kaenda kutoa kwa mzigo wake kwamba mimi na mpenzi nataka nitendee haki klabu yangu, nauza jezi za klabu yangu. Sio, umeelewa? Maana yake ni mapenzi makubwa. Kwa nini asingeenda kuuza mabaibu ya yule?
Biashara. Yule si mfanya biashara.
Mabaibu ya uziki
Hata za mnyama Simba zikizinduliwa anaziweka pale kasema.
Sio mbaya, haina shida, lakini kikubwa hajauza baibui za yule dada. Na ninja zile, mtu muda wote anajifunga ninja tu, wewe nani jasusi au?
Yule mtekaji tu kama watekaji wengine. Lakini mwisho wa siku Mzize huyo hapa yupo. Tarehe 16 yupo.
Nani jina lake kwa urefu taja tena?
Clement Lazario Ronaldo Dilima Mzize.
Mara mwisho amefunga.
Kama kawaida yule kufunga kawaida yake.
Sema hajakutana na Derak Lushain.
Oh, Zuchu.
Huko juu unaambiwa ana yani wanasemaje wenyewe sura solo.
Sura
Yule anazofanya sura solo.
yule kuna clip yake moja imevuja South Africa kule, alipigwa fenti kuna deki kalaza msamba kule. Sasa huko South Africa kwa wacheza mapiano bongo.
South Africa kule kulikuwa na wataalamu.
Wataalamu hapa Pacome unamuonaje?
Hasa wale yani level za kule ni kubwa.
Kuliko za Pacome? Au mmesahau mechi ya Mamelodi nyie? Si walikuwa wale wa South Africa?
Walikuwepo.
Uliona kilichotokea?
Tuliona.
Au wewe leo hii unaweza kusema kweli wa South Africa wakubwa kuliko Young Africa?
Yaani Mamelodi.
Mamelodi wa chumba tu kama chumba wengine.
Mamelodi wakubwa.
Wakubwa sio wamecheza mechi mbili na sisi. Aucho hayupo, Pacome hayupo, ya Okwasi hayupo. Lakini mwisho wa siku nunge huku nunge kule tena tukawafunga na wamefuzu visibi hujuma.
Fuzu. Sawa.
Zile kufuzu kwa ujuma kama walivyomtoa Stellenbosch wa watu kwa hujuma, mwisho wa siku akaenda kuangukia pua kwa Mwarabu pale. Yaani zile hujuma. Ila mimi nataka niwaambie, na kuna mtu alikuwa anatamba na jinasibu, Mzize lazima auzwe, Mzize lazima auzwe. Mimi nataka risiti yake naiomba ile, tuna shida nayo. Hii alikuwa anapiga makelele, Mzize lazima auzwe, sisi ndo tunampigania Mzize, tunataka tuone risiti yake ile. Unafanya mchezo na Young Africans, Yanga tukiwa tumeamua jambo letu, hakuna kustopisha. Sisi ndio klabu kubwa, tunamjua mchezaji huyu saizi ni wa kumbakisha, mchezaji huyu saizi ni wa kuondoka, mchezaji huyu saizi ni wa kumleta kwenye timu yetu. Sisi Young Africans ndio tunajua, sisi hatupeleki peleki kama wenzetu.
Sawa, tumalize na tarehe 16 mwezi wa 10, Mungu akitupa uhai wa kuishi na afya njema, nini kinaenda kutokea katika ulimwengu huu wa Tanzania?
Katika dua zako usisite pia kuiombea Simba Sports Club, sawa, wasije wakakimbia, maana kuna kukimbia pia.
Maana walete timu.
Wale timu.
Mnyama analeta mnyama.
Sawa, we sisi wote watu wa mpira tunatamani alete timu ili mradi maneno yaishe, kelele kelele ziishe, lakini mwenzako kashaonesha dalili ya kutaka kusepa.
Lakini nyinyi mnaonekana kama mna uoga.
Yanga, hebu anieleze uoga wetu kwa nini?
Simba. So wanasema maskini achafuki. Maskini achafuki kwa sababu mnyama mshamfunga mara 5. Anaenda kwenye hiyo mechi yeye akiwa na confidence kwamba bwana sisi tunaenda kama underdog. Maana yake wewe unakuwa na pressure kwa sababu wewe tayari una kitu.
Huku za ndani kabisa mechi haitaki, nataka kuahirisha. Sasa nani mwenye confidence?
Huo ndi kama mind game hiyo.
Mind game ya nani? Sasa mind game unaleta kwa Yanga na end game mimi nina Pacome, na Celestine Okwa, na Andy Boyeli, mimi na wewe yani wewe umesikia luka luka kuruka luka kwa Mwarage ndo kuiva kwake.
Anafanya kama anachomoka. Anafanya kama anachomoka. Unajaa.
Yani Simba luka luka, mara sijui nazindua jezi leo, sizindui nazindua kesho kutwa, mara oh sijui jezi zimepigwa picha, mara oh sijui bana mimi sichezi nataka nibaini.
Baraka mnyama amekasirika.
Wewe luka luka kasasiri.
Mnyama amechukia.
Sawa umekasirika, lakini wewe kama ni Simba basi unaenda kukutana na kundi la nyati.
Mnyama msimu huu amechukia, amesema amechukia.
Kuchukia sio issue, unaweza ukachukia mdomoni, vitendo unavyo, uwezo unao wa kupambana na huyo ulichukiana naye. We mara ngapi adui yako unatamani leo kesho mwanangu umzidi, lakini kila ukimwangalia mwamba huyu kidali, mwamba haingiliki, ndio Young Africans. Kwa wanahangaika, wanaumiza vichwa, tunafanyaje? Lakini tunawakumbusha tu TFF safari hii hawana mswalie mtume wala
Naambiwa mazoezi anayofanya yule Jonathan Sowah ni hatari.
Jonathan Sowah.
Anawekwa chumba cha giza.
Alafu tumewaombea.
Alafu taa inazimwa pap. Alafu linapiga mipira yote linaingiza.
Tumewaombea kwanza
Sasa ikiwa taifa kwenye kalai hapo, ndio anamwona Diarra nini kinatokea?
tumewaombea Jonathan Sowah kwenye mechi ya Ngao ya Jamii awepo. Hiyo tumewaombea, tumeandika barua rasmi, tunahitaji Jonathan Sowah kwenye mechi ya Ngao ya Jamii awepo, kwa sababu hatuhitaji visingizio. Sisi tuliweza kucheza na Mayele, bila Mayele tukawafunga, ila wao tunaamini yule Jonathan Sowah kwa sasa hivi ndio mchezaji wao tegemezi. Kwa hiyo tumewaandikia barua, sawa, wa ndugu zetu, watani zetu Mandunduka, awaruhusiwe na bodi ya ligi na TFF Jonathan Sowah awepo, sawa, ili yule Sowah akutane live sasa na vile vitasa. Si umenielewa? Akutane na unajua stori za Dickson Job ukiwa unahadisiwa hivi tu unasikia sikia, unajua unaweza kuona kama Siara au yule Ibra Baka anaweka saluti.
Alikuwa anakutana nao kama mara lakini sio sikakutana nao wale.
Sasa kakutana na yule, kakutana nao wa Singida.
Sio Singida akakutana nao tangu Madeama. Mechi ya kule ya kwanza kawasumbua sana, mechi ya hapa pili wakamdhibiti akapewa kadi nyekundu. Mechi ya tatu akawafunga.
Katusumbua sana. Mechi ya tatu na nani na Singida?
Ya Singida ya kwanza akawafunga hapa.
Akatufunga ambalo zile goli tumediala yule kamwambia bwana kijana tunakuhitaji wewe, inabidi tukututie moyo haya.
Mechi ya nne kule mkamweka mfukoni.
Hiyo ndo Yanga.
Kwenye mechi mpaka sasa hizi kwenye mechi nne ambazo mmekutana, mechi mbili Na mechi mbili kawasumbua, mbili mmemdhibiti.
Katufunga mara hii. Sasa kusumbua sio shida. Ishu sio kuwa machachari, ishu kuwa hatari. Sio umeelewa? Wewe Clement Mzize anasumbua. Mzize anasumbua watu.
Mzize
Mzize anaweka kamba. Sio umeelewa? Dube anasumbua sumbua watu, anaweka kamba. Sasa kuna chuma kinaitwa Andy Boyeli iko baba, tembo la Afrika hilo.
Anaanza siku hiyo.
Lazima mapema.
Dube anamsubiri hapa.
Ah, pale juu lazima tunamwambia Prince Dube Mutambale, tunaijua kazi yako. Tunataka tuanze na Andy Boyeli, tunataka tuanze na Clement Mzize. Pembeni Celestine Okoa, Pacome Zouzoua huku. Juu katikati pale anakaa Ahmed Doumbia. Chini yake anacheza pale Mudathiri haya basi. Hapa chini anakaa Balla Conte. Sijui umeelewa? Kushoto Shabalala.
Kushoto
Boka. Ai, ai, ai. Nena tano namkuta pale mwanaume mwenyewe.
Kwa Shabalala na Boka wanacheza kulia na kushoto.
Dickson Job captain. Ah, safi tu, bora aende. Sisi tunaamua tu, Yanga tunajua tunavyojisikia, tunapanga Yoyote tu kwa sababu tuna wachezaji.
Yoyote. Huku winga Robinho, winga Kibisawala.
Isaya, nitakuja kukaa na wewe siku hiyo hiyo mechi. Yaani nitakuja kukaa na wewe ukiona ona wale mashosi wanacheza uwanjani. Mchezaji anatokea Mombasa. Mombasa tangu lini ukawa na historia ya kutoa mchezaji?
Bwana usidharau, si ndio naweza kama mara kwanza.
Baba, hamna bahati nasibu, hamna jaribu jaribu. Pale hamna mchezaji, mimi nipo. Hamna mchezaji. Hii mechi hizi Simba na Yanga zinahitaji watu wenye fiziki, inahitaji watu wenye uchu. Sasa pale yule unamwita Robinho.
Robinho wa East Africa wanamuita.
Usimkosee bwana. Alafu Celestine Okoa utamuita nani? Shevchenko.
Kuwa unaweza kumuita nani yule hata Gervinho.
Gervinho Ekoa. Hapo Andy Boyeli.
Ande Boeli. Boeli. Bwana Mzumbe nani yule anaitwa Ande Boeli? Balotelli.
Ah, Locatelli. Balotelli Mario, Super Mario Balotelli yule mtu. Yule mtu.
Andy Boyeli.
Yule mtu Andy Boyeli. Afu Pacome.
Afu akapiga vibaskeli viwili. Unajua nimekaa jukwaa la huku VIP ya nani ya Maolo Akapiga vibao viwili kwanza afu akapiga kwenye mwendo.
Si ya Maolo hiyo.
Sema sasa wenyewe wanasema yule siku hiyo anakutana na Derak Lushain.
Mimi nakwambiaje jamani, naomba Ngao Hisani ichezwe. Tusubirie Ngao Hisani ije.
Una wasiwasi.
Kwa wachezaji ambao Simba wamesajili Ngao ya Jamii naomba
Bwana sisi tunatunza.
Tunza tena ya kwangu, naomba uiwekee hadi frame. Risiti uiwekee hadi frame blaza. Kwa sababu na uhakika na ninachoenda kukifanya.
Yuko beki mchawi pale ataitunza bwana Baraka, shukrani sana bwana, nimefurahi sana kukutana na wewe manake wiki mbili wiki tatu hizi hatujakutana tangu majukumu ya timu ya taifa yametokea.
Ndio, ni kweli kabisa. Unajua tulikuwa na majukumu ya timu ya taifa. Tunamshukuru Mungu tulipofika si haba, tumejitahidi, tumepambana. Tujipange kwa wakati ujao, lakini tuendelee kuwaamini makocha wetu wazawa, lakini pia wachezaji wetu tuendelee kuwaamini. Tusikibadilishe badilishe sana kikosi. Kikosi inabidi kiwe sana, wachezaji wawe na chemistry, wazoeane, lakini pia tuwe makini sana kwenye kufanya maingizo. Sijui umeelewa. Kuna wachezaji walitakiwa wawepo pale waingie. Kwa mimi nadhani makocha wetu watajiboresha kikosi AFCON inshallah tutafanya vizuri, na hamasa iliyofanyika safari hii nadhani wataitumia tena na itaendelea kulipushi taifa.
Bwana, shukrani sana bwana. Wewe ni Baraka Yanga, mshabiki na mwanachama wa Young Africans, akizungumza kuelekea mchezo wa tarehe 16 mwezi wa 10 wa Ngao ya Jamii kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika mapema, timu zote sasa hivi zikiwa katika pre-season, maandalizi ya mwisho kuelekea kule. Bwana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Bwana, jezi nilovaa hii ni timu yangu ya Orlando Pirates, Happy People Buccaneers, wateka meli Caballero